Kampeni ambazo zinaendelea kule nchini Marekani, Trump kuna neno ambalo lilikuwa likizungumziwa sana, neno takataka. Sasa Trump amejua neno alilotumia Joe Biden kuhusu takataka alipokuwa jukwani, huku pia Allentown, Pennsylvania na Senator Marco Rubio mara moja akarejea pia matamshi ya Hillary Clinton ya mwaka 2016 akiwaita baadhi ya wafuasi wa Trump kwamba wenye kusikitika. Hasa Biden amekanusha kwamba aliwataja wafuasi wa Trump kwa pamoja na kusema alikuwa anazungumza kuhusu mcheshi Tony ambaye yeye alitumia mkutano wa Trump kutaja Puerto Rico kama kisiwa ambacho kinachoelea cha takataka. Lakini Trump baadaye aliandika tena kwenye tovuti yake ya Truth Social akimshutumu Harris kwa kuendesha kampeni za chuki. Ni kampeni za kisiasa ambazo zinafanyika kule nchini Marekani, lakini ni kampeni ambazo zinafanyika kwa kupigana vijembe, kuongezeana chuki na masuala kadha wa kadha. Kwa kile ambacho tunakishuhudia, tunafahamu kule Marekani ni hasa ni vyama hivyo viwili ambavyo vinapambania sana katika kinyang'anyiro hicho, na Donald Trump ameshia kuwa rais wa taifa hilo, lakini kwa sasa anarejea tena kwa mara nyingine. Tuendelee kushuhudia kampeni za namna gani hasa kule Marekani?
Niseme kwanza kwamba tutaendelea kushuhudia kampeni kali kabisa kutokana na kama wanavyoweza kuona namna gani majibishano jinsi yalivyo upande wa Trump, lakini upande wa Kamala Harris. Lakini utofauti mkubwa uliopo baina ya wananchi wa Marekani na mataifa mengine, hususan kwa mfano barani Afrika, kuna tofauti mkubwa. Wa Marekani huwa waangalii sana vijembe katika siasa zao, hususan kuelekea chaguzi mbalimbali, na ndio maana unaweza ukaona kwamba wanafikia mafanikio katika kumpata kiongozi yule ambaye atakayewaletea maendeleo na sio bla bla, mtu anazungumza bla bla, kumpiga vijembe huyu na kumpiga vijembe yule. Barani Afrika ni rahisi sana kukuta kwamba mtu anamchagua kiongozi kwa mujibu wa maneno ya hovyo ambayo anaweza akazungumza dhidi ya mwingine katika kampeni, katika kumpiga vijembe fulani au chama fulani au watu fulani, tayari anasahau kwamba yeye anahitajika apate maendeleo, anahitajika apate huduma za afya, anahitajika apate pengine nini vituo vya masuala ya elimu, shule. Anasahau hayo yote. Kwa hiyo yupo tayari abebe yule ambaye anapigwa vijembe amchukulie kwamba hana maana, hata angekuwa na maana, na yule ambaye anampiga vijembe mwenzake kwamba huenda kwa namna moja ama nyingine hana faida yoyote, kutokana na kwamba pengine anaweza hata akawa na mamlaka, yupo katika ngazi fulani ya serikali, lakini hakuna anachokifanya kwa wananchi wale, basi tayari wananchi wanapokea taarifa zile na kumwona yule wa maana zaidi na kuliko hata huyu ambaye anampigania kwa sababu tu yupo nje ya madaraka. Na katika bara la Afrika kwa mfano, yule ambaye yupo katika mamlaka ana nafasi, yule ambaye yupo serikalini ana nafasi ya kutumia nafasi yake ile hata kuwaongopea wananchi, kualisha propaganda na wakaendelea kuwa na uaminifu kwake. Hata mifumo ikiwa mibaya, wananchi hawana uwezo wa kung'amua, na hata waking'amua, uwezo wa kuiajibisha serikali katika njia yoyote ile. Kwa hiyo eneo hili yule chaguzi anatumia njia yoyote anaweza akashinda, na wananchi wanajazwa propaganda na tayari wanakuwa wanawaamini zaidi hawa kuliko hata wale ambao pengine wapo nje ya mamlaka, ambao tayari wanaonesha kabisa wapi panapovuja na nini kifanyike, changamoto za wananchi zipi, na kwa namna gani wao wakipata nafasi wanaweza kwenda kuondoa sasa hizo changamoto. Sasa nikielezea upande wa Marekani, wao wako tofauti sana, wako tofauti sana wananchi wa Marekani. Kwa mfano kama tunavyofahamu, Marekani kwa muda mrefu ni taifa ambalo limepiga hatua, ni taifa kubwa ulimwenguni na ni taifa tajiri. Kwa hiyo unaweza ukaona kwa namna gani hata watu wake kielimu na kila kitu wako vizuri. Sasa eneo hilo unaweza ukaangalia majibu ya Trump yamekuwa ya namna gani. Ametaja neno uchochezi, anatafuta hisia za Wamarekani. Angalia wale wametamka lugha mbaya kwamba wanamfananisha na takataka, lakini angalia lugha aliyojibu kwamba anamuonesha mpinzani wake kwamba ana lugha za uchochezi. Maana yake anachochea hisia za Wamarekani, anambagua, anaonesha siasa za chuki, siasa za yani za kumkashifu mtu, yani anatengeneza taswira. Nikizungumza hivi Wamarekani wamuelewe Kamala Harris na timu yake kwamba ni watu wa namna gani ambao pengine kwa namna moja ama nyingine wanapaswa wawe upande wangu zaidi kuliko kwa huyu. Kwa hiyo unaweza ukaona bado Kuna siasa ambazo zinatofautiana kwa kiasi kikubwa. Bahati mzuri Kamala Harris hayuko vibaya sana kisiasa, lakini Donald Trump naye hayuko vibaya. Sasa unaweza ukaona kwa namna gani mashambulizi kadiri yanavyopigwa, huyu namna gani anaangamua. Kwa nini na yeye asijibu akamwambia na wewe takataka au akamwambia hivi? Anaangalia kwa namna gani kwamba kumbuka Kamala Harris yupo madarakani, ni makamu wa rais Marekani, lakini Donald Trump ana nafasi yote ndani ya serikali isipokuwa yeye ni mgombea, ni mstaafu.
Ana nafasi. Ni mstaafu.
Kwa hiyo unaweza ukaona kama tulivyozoea mara kadhaa kiongozi ambaye yupo madarakani alafu yeye anagombea tayari ana nafasi kubwa kuliko hata yule ambaye yupo nje ndo anataka kuja katika serikali. Kwa hiyo unaweza ukaona kwa namna gani ameangalia hayo yote Donald Trump, na lugha aliyoweza kuitumia yeye ni lugha tofauti. Wananchi sasa wabaki kung'amua na kuangalia kwa nini wamemwambia hivi. Lakini pia nilizungumza hapa juzi kwamba msimamo wa Marekani, ukiangalia kampeni za Trump na wananchi wa Marekani kwa namna gani wanaliamini taifa lao na ukubwa wa Marekani kiuchumi na kila kitu, na namna gani wa Marekani wanavyotaka taifa lao bado liendelee kuongoza dunia. Ukiangalia kabisa katika taswira ya hawa wagombea wawili, Trump ndiyo ambaye anazungumza Make America Great Again, kauli mbiu ambayo kwa kiasi kikubwa wa Marekani wanaamini taifa lao hakuna kama Marekani. Kauli ya Donald Trump ndo inaakisi zaidi hii fikra wa Marekani wengi kwamba Amerika ni kubwa, na ndivyo ambavyo moja kwa moja hata kidunia inafahamika hivyo na inakubalika hivyo. Kwa hiyo bado unaweza ukaona, lakini bado hajiamini kwa sababu kwa kuzingatia mwenzake yupo madarakani, yupo ndani ya serikali. Kwa namna moja ama nyingine ajaribu kuangalia hisia za Wamarekani zipo vipi na kuelekea katika kampeni za mwisho mwisho kuelekea uchaguzi.